MCL Digital. Habari za wakati huu. Hii ni Sura ya Tanzania na karibu tukufahamishe matukio makubwa yaliyojiri mapema leo Machi 11, 2020. Hii ni MCL Digital na mimi ni Innocent Mashauri. Tunaanza na Chama cha Mapinduzi CCM kimelipa faini ya shilingi milioni 30 aliyotakiwa kulipa mwanachama wa chama hicho Dr. Vicent Mashinji ili kutoka jela.
Asubuhi ya leo tumefanikiwa kufika hapa mahakamani kuanza kupata utaratibu wa namna ambavyo ndugu yetu Vicent Mashinji tutamnusuru na adhabu ya kifungo. Kwa tumefika hapa, utaratibu ni wa kielektroniki siku hizi.
Mashinji na viongozi 8 wa Chadema jana Jumanne Machi 10 walihukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kulipa faini ya shilingi milioni 350 au kwenda jela miezi 5 baada ya kutiwa hatiani katika mashtaka 12 kati ya 13 yaliyokuwa yakiwakabili. Kutokana na jana jioni kushindwa kukamilisha taratibu za kulipa fedha hizo, walipelekwa katika gereza la Segerea, huku taratibu za kuwatoa zikifanywa na Chadema walioanza kuchangishana fedha, huku CCM kupitia kwa katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole wakieleza kuwa watachanga fedha kwa wanachama wake wa Dar es Salaam ili kumtoa Mashinji. Mwananchi ilipopiga kambi katika gereza la Segerea leo Jumatano Machi 11 kuanzia asubuhi, lilishuhudia Polepole akifika katika gereza hilo sambamba na wanachama wengine wa CCM.
Lakini leo by surprise nimeshangaa kuona kwamba wana CCM wameweza kujiunga kwa pamoja na kusaidia kulipa hiyo fine. Niwashukuru sana na inanipa faraja kwamba sasa niko kwenye chama dume tayari katika kutoa mchango wangu katika maendeleo ya taifa langu. Kwa kweli nawashukuru sana, asanteni sana wana CCM.
Na kuondoka na Dr. Mashinji.
Hiyo inatosha, ilikuwa moja tu.
Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kimeanza mchakato wa kuwatoa gerezani mbunge wa Kawe Halima Mdee, Esther Matiko wa Tarime mjini na Esther Bulaya kutoka Bunda. Akizungumza na Mwananchi, mkurugenzi wa itikadi na uenezi, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema amesema mawakili wa chama hicho wameanza kufuatilia namba ya kulipa fine ya shilingi milioni 110 inayotakiwa kulipwa na wabunge hao watatu ili watoke gerezani. Washtakiwa hao wakiongozwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe walilazimika kwenda jela baada ya kushindwa kukamilisha taratibu za kulipa faini hiyo waliohukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Baada ya hukumu hiyo iliyosomwa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, Chadema walianza kuchangishana fedha kwa ajili ya kuwalipia faini viongozi wake hao. Wakati hayo yakiendelea, chama cha TLP kitafanya mkutano wake mkuu ambapo pamoja na mambo mengine utamuunga mkono mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2020. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 Magufuli alipata kura milioni 8.8 huku mgombea wa upinzani Edward Lowassa aliyeungwa mkono na vyama vinne akipata kura milioni 6.7. Katika mkutano huo na TLP utakaofanyika Mei 9, 2020 jijini Dar es Salaam utafanyika uchaguzi wa viongozi wa chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo Jumatano Machi 10, mwenyekiti wa TLP Augustino Mrema amesema hawatasimamisha mgombea katika uchaguzi mkuu na badala yake watamuunga mkono Magufuli kama akigombea kupitia CCM. Na tunakamilisha na ngome ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Mbeya imeendelea kutetereka baada ya madiwani watatu kuhamia CCM. Kuhama kwa madiwani hao kunafanya idadi ya waliohama kutoka Chadema kwenda CCM kufikia 14, ambapo Januari 26 mwaka huu madiwani 11 wakiongozwa na aliyekuwa mstahiki meya Mchungaji David Mwashilindi wakihamia CCM. Kutokana na kuhama kwa madiwani hao, hivi sasa CCM itakuwa na madiwani 17 huku Chadema ikiwa na madiwani 16, hivyo kuifanya Chadema kuipoteza halmashauri ya jiji la Mbeya. Katibu mwenezi wa CCM mkoani Mbeya Bashiru Madoli amesema kuwa hamahama hiyo inafanya CCM kuwa na madiwani 17 huku Chadema wakiporwa halmashauri kwa kuwa na madiwani 16. Kila siku jioni tunakufahamisha yaliyojiri kupitia Sura ya Tanzania na MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.